Gani tunataka? Mpaka mtu unaambiwa na mume wako kitu fulani usifanye, na sio unakatazwa kwamba kile kitu ni kizuri. Hapana, sio kizuri. Bado wewe unaenda yaani kabisa unakaa unaanza kuongea kwamba alinikataza lakini mimi nilivaa. Unatoa wapi ujasiri? Na mwenyewe unamuita wewe ni mume wako. Kwamba kama unashindwa kusikiliza mume wako ndani, mnayeishi humo ndani, mkapanga mipango na mkafanya vingine, utaweza kumsikiliza mtu mwingine? Yaani sasa na mtu ambaye labda anaishi na mamake mzazi, alafu mamake mzazi anamkataza kitu kibaya, yeye mwenyewe yani anakuwa hafanyi kile kitu. Kwamba kuna mtu anakatazwa kitu kibaya na mtu ambaye kabisa labda ni mzazi wake, unakuta ni mume wake, ni mtu wake wa karibu ambaye anamsikiliza, anamkataza kitu ambacho ni kibaya, yeye anakifanya vile vile. Sasa mtu unaambiwa kabisa na mume wako kwamba hiyo nguo uliyovaa sio nzuri, nguo uliyovaa kwamba haistahili kuvaa ama sio nzuri kuvaa pengine kwenye hiyo sehemu uliyokuwepo. Ni mume wako mwenyewe unasema, bado unasema kwamba eti sikumsikiliza. Wewe unategemea utamsikiliza nani mwingine? Unategemea utamsikiliza nani mwingine?
Unajua Aziza, mimi
Mume wako mwenyewe, ambayo tunaweza kusema labda watu ambao wanajulikana. Unajua ustaa usikufanye wewe ukawa hauheshimu maamuzi labda ambayo anakupangia au kitu anakupangia mume wako. Ustaa usikufanye wewe labda unapewa maelekezo ambayo hayastahili, unapewa maelekezo ambayo kuna kitu umekifanya umekikosea na sio kizuri, wewe ukasema ufanye vile unavyotaka wewe kwa sababu wewe unaona ni sahihi, lakini pia kwa jamii ambayo inakuangalia wanaona sio sahihi. Muda mwingine achana tu na mume wako ambaye anakuambia kitu fulani usifanye, alafu wewe ukaona labda yeye haelewi kitu. Kuna muda hata mashabiki, kama wewe ni msanii, kuna vitu mashabiki zako wanakwambia kwamba iko kitu hapana, umekosea, lakini unaweza kukuta msanii anakuja kama ni kwenye comments ataanza kusema kwamba usinipangie maisha, ungeenda kwenye hizo peji za kupangia watu maisha, au usinifanyie hiki, ungeenda kufanya hiki. Lakini hapa mimi ninaposema kwamba kwa anti kukatazwa na kusema kwamba hadi mume wake au kama ni mpenzi wake ni mume wake amemkataza yeye asivae yale mavazi, akaamua kuvaa, hiyo inamaanisha kabisa kwamba kuna heshima ambayo haipo kwenye hilo uhusiano, au kama ni ndoa, kama ni uhusiano, basi kuna heshima inakuwa imepungua. Yule ni mume wako, yule ni mpenzi wako, yule ni baba watoto wako. Unafanya kitu ambacho unaona kabisa wewe unakosea, au unafanya kitu ambacho unaona kabisa yeye alishaona hicho unachokifanya wewe sio sahihi, na ukapata nguvu ya kumwambia kwa yani ya kusema kwamba haukumsikiliza wala haukutekeleza kile alichokwambia, kwa sababu pia alikurekebisha. Hiyo inamaanisha wewe kumsikiliza mtu mwingine ni ngumu.
kama tu unayelala naye kitanda kimoja, unamsikiliza nani?
Haumsikilizi. Kwa sababu utamsikiliza nani?
Juzi watu wakaniambia, oh, mimi nina mdomo, oh, mimi sijui nina nini, oh, mimi nina nini. Kwanza Aunty Ezekiel na Kusa si wanandoa kihalali kabisa. Kusa ni Muislamu, Aunty Ezekiel ni Mkristo, si wanandoa. Labda tuichukulie wanandoa wao ni ule wa kisheria ambapo kikaa na binti kwa miezi 6 sasa hivi ni mpenzi wako. Mimi nawaita ni wazazi wenza ambao wamebarikiwa kupata watoto wawili wakiwa pamoja. Mimi ndo wa kwanza kuzungumza kwamba Kusa hawezi kumshauri anti, anti akasikiliza, tusidanganyane. Yaani mimi ninavyojua, watu najua mtanichamba sana, najua ni kawaida yenu, lakini kawaida tu, anti ana hela kuliko Kusa. Anti ana hela kuliko Kusa. Anti ni maarufu kuliko Kusa. Atakusikiliza mwanamke wa namna hiyo? Kasha kuzidi sasampa. Sasampa bibi, kasha kuzidi, atakusikiliza? Atakusikiliza. Yaani mwanamke ukiwa unaona kwamba au msikilizi yule ambaye unayejifunika naye shuka moja, hata kama umemzidi kipato, basi wewe bado una viashiria ambavyo huwezi kuitwa mke. Huwezi kuitwa mke. Sharti la kwanza kwa wanaume wengi wanaopima upendo kati yangu mimi na mwanaume wangu ni mimi kumsikiliza yeye. Sio, umeelewa? Mwanaume apime upendo kwa kumpenda. Mwanaume anapima upendo vile ambavyo unavyomsikiliza. Mwanamke unamsikiliza mpenzi wako?
Akishaona unamsikiliza kwa kila anachokuambia, ndo ataona hapo kwamba Aziza kweli ananipenda, kwa sababu kila ninachomwambia ananisikiliza. Jamani, haya mambo mengine hayafundishwi shule. Hayafundishwi shule. Unaweza ukakaa na mpenzi wa mtu ukaona wewe ni mpenzi wako, kumbe wa mwingine. Kuna mwingine anamsikiliza na kuna mwingine kila anachomwambia anamwandafia.
Na kabisa.
Wewe upo tu unasindikiza gurudumu la maisha. Mimi ndo wa kwanza kusema hawezi kumsikiliza, kwa sababu kama mtu ambaye upo naye nyumbani anakushauri, mke wangu, si mnaitana wake hata kama mjaoana, mke wangu umevaa hivi hivi, ulivyovaa si sawa, na wewe uko hivi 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 hivi. Mtu msikilizi. Mtu umsikilizi, unamtegemea atasikiliza nani? Kuna wengine anaowasikiliza. Usije ukajikuta umekaa na mwanaume kumbe usije ukajikuta mwanaume umekaa kumbe si wako huyo, wa jirani yako. Maarufu ambao unaoupeleka kwenye swala la uhusiano, huo ni ujinga. Ukimwona mtu hadi kwenye uhusiano au hadi kwenye familia analeta umaarufu, huyo ni limbukeni wa huo umaarufu. Ukimwona mtu yupo kwenye ndoa yake analeta umaarufu kwenye ndoa, mtu yupo kwenye uhusiano analeta umaarufu kwenye uhusiano, mtu ana, yani huyo ni mlimbukeni wa umaarufu, kama vile ambavyo anti alivyofanya. Sijui umenielewa? Umaarufu anti usikulevye. Kusa ni Kusa tu na atabaki kuwa yeye. Una watoto wake wawili, hauna mwanaume mwingine ambaye una watoto wengi kama Kusa. Unakaa naye nyumbani, mnalipa wote kodi, au labda wewe ndio unalipa kodi, una hela nyingi kuliko za Kusa. Lakini si kwamba Kusa hana hela. Kusa hela anazo, lakini za anti ni nyingi zaidi kutokana na anti ana viingizio vya hela vingi. Lakini unaposhauriwa, shaurika mwanamke. Mwanaume anapima upendo wake yeye, akiona anachokwambia unamsikiliza. Lakini mnakuwa tena mnaleta umaarufu kwenye uhusiano. Jamani, mliona wapi kama sio ulimbukeni huo? Huo ni ulimbukeni, na mwisho wa ulimbukeni ndo huu, unatia aibu familia nzima. Oh, naomba radhi, oh, naomba radhi. We kila siku tu naomba radhi, oh, naomba. Jamani, ifikie hatua hizi radhi na sisi hatutaki kumsamehe. Sasa tufanye, hatutaki kumsamehe. Yaani wewe unatukosea kwa makusudi, na ulishaambiwa na Kusa usivae, usivae, umevaa. Sasa hivi naombeni radhi jamani, naombeni, hatutaki kumsamehe. Na najua mtanichamba. Yaani najua mtanichamba kwa sababu mshazoea. Mkiambiwa ukweli hamtaki. Jamani wasanii badilikeni. Hakuna ulimbukeni ambao msanii anaoufanya akiwa na mpenzi wake kuleta usuperstar. Jamani, Usuperstar kwenye mapenzi unaachwa mchana kweupe. Labda uwe na sasampa.